Okay, bwana mtazamaji, wewe neno gani la kuweza kumshauri kwanza huyu kijana, pengine mwanafunzi yupo ambaye anawatazama nyinyi mara kwa mara katika video zenu?
Kazi ya video sana, nimeteseka sana kufikia hapa nilipofikia.
Sawa, una ukaribu na urafiki pia wa Official Nai, mara kadhaa nakuona anakupost kupitia Instagram yake na huwa mnashare vitu mbalimbali. Of course ni marafiki Nai, Gigy na Niffer. Leo Doli nataka kidogo, kwa sababu upo karibu na Nai, sijafahamu kama upo karibu sana na Gigy au Niffer, lakini upo karibu na Nai. Story ambazo sasa hivi pia zina
Tena ofisi moja. Simple tu, inakuingizia faida za kawaida.
Kazi itaisha nitaondoka. Lakini nitakuvimbia kama utaniletea mitikasi ya ajabu. Au sehemu za starehe labda nipo afu unaniitaita tu kule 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 kukaza nitatokea kazi ina pesa chini ya hapo. Mambo ya kwenye industry kama ni kushuti nitaenda tu. Ukinikataza tunagombana. Tabu.
Bwana, mimi nimefurahi sana kupiga story na Dolly. Pengine natoa nafasi moja kuweza kumshauri Gigy pamoja na Nai. Yaani ushauri gani ungeweza kuwapa?
Mi sina ambacho naweza kuwashauri. Sina ambacho nachoweza.
Neno lolote la kuambia?
Mi dadangu naye nampenda, Gigy pia simchukii, namkubali. Kama wana tofauti, waziache hizo tofauti. Labda zinaweza zikawa zinapelekea wanakuwa wanatakiana na nini. Lakini wote nawakubali, kila mtu ni hustler kwenye engo yake. Dadangu naye ni hustler, na appreciate. Gigy naye ni hustler pia.
Okay, tutarajie Dolly Store siku moja kama zilivyokuwa store zingine.
Inshallah. Swala la muda tu.